Kuzunguka zunguka na mkewe, bwana wafanya nini hino hivi namna hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyaweka haya kwa sababu nyumba yataka kuwekwa hivyo. An yurfiqa biha wa yashfiq alaiha, kumhurumia mke wako. Yatakiwa kumhurumia mke wako, yatakiwa kumhurumia mke wako. Umetoka ndani ya nyumba, yeye kwanza ameshinda na majonzi mchana. Najua kupika wali, najua kupika chapati, najua kupika hivi, tuliangama sote. Shekhe, wavijua vitu hivi vyote kupika? Kwa sababu tumezoezeshwa kwamba punda wa kupika tu afaye kunusa makaa na magesi ni mtoto wa kike. Kwa haki za nani? Nani alitoa kibali hicho? Ikiwa wenyewe wafanya kwa ihsani, Mwenyezi Mungu awajalie wabakie. Katika kitu ambacho ni namba 4, haki za mume kumfanyia mke wake, an yunfiqa alaiha ma tahtajuhu wa yaqdir alaihi, ni lazima atoe, lazima agharimike kutoa mahitaji ya mke wake. Mambo hayatoana, mimi nitalipatawe, utaangalia mambo ya maji, mimi nikiangalia house utaangalia mfanyikazi. Ni uswahayuni, si Uislamu. Hata kama umeoa mtoto wa Aga Khan, ni shauri yake, akitaka kutoa, akitaka kusaidia. Lakini wewe, Mtume aulizwa na masahaba, nini haki ya mmoja wenu, mmoja wetu kwa mke wake? Nini afaalo kufanya mwanamume kumfanyia mke wake? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaisema mchana wazi, an tut'imaha, kumlisha, idha ta'imt, wa taksuha idha iktasayt, kumlisha. Mtume went to an extent that sikuweka tu chakula nyumbani. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ile tonge unaoienua ukaitia katika mdomo wa mkewa, sikulishwa tu kwamba chakula store zimejaa, upate siku. Mtume asema ukimnwisha mke wako maji unalipwa na Mwenyezi Mungu. Chakula unachoinua kwa mkono wako ukamlisha kama kulisha mtoto wako ni katika program na dini na mambo ya Kiislamu. Wataksuha idha iktasait, na ukamvisha wakati umevaa. Haya mambo yaliyokuja watoto wa kike wameyatafuta wenyewe, waliyachukua mambo ya waume wakajitweka wao. Sasa umebakia watiliwa. Juzi juzi ninaulizwa hapa, ilikuwa live katika redio, mtoto wa kike asema mimi na mume wangu nataka talaka sasa shekhe, ninachoka sana. Kwa nini? Mimi nalipa nyumba, mimi nalipa maji, nalipa taa, na namsomesha mtoto, na mimi namlisha mtoto wangu na mume wangu, na marungi yake saa 9 huwa yako tayari, na Big G na Sprite yake, kisha anisumbua sumbua, mimi nataka kuachwa. Kwa nini? Na hataki kuniacha. Nikamwambia yule mtoto wa kike, hata kama mimi sikuachi, kwani mimi mfala kiasi gani ninarogwa? Mtu anipa kula, anipa nyumba, anipa taa, asomesha mtoto, anipa na pesa za marungi na Sprite na Big G, kisha muache, mimi nalana. Alikwambia mambo haya watakiwa kufanya wewe nani? Umekwenda kujitweka sasa hivi, waume waona ni right zao, chafanya kazi hiki bwana, wacha na yeye pia anunue carpet. Afanya kazi huyu bwana, wacha na yeye pia atie nyumba rangi. Afanya kazi huyu, mfanyikazi utamlipa. Hatuna Kiislamu mambo haya. Ni ihsani. Kwa hivyo huu mpango wa kumwoa mke ukamtafutia kazi haraka haraka kwamba naam sasa atatusaidia, sasa ndio kaona kuna mivutano mikubwa sana. Watoto wa kike wamekwenda kujitia wenyewe katika baadhi ya balaa zinazompata mtoto wa kike. Muulize mwenyewe mtoto wa kike. Sasa hivi kumetokea mivutano sana. Imekuwa mtoto tuliyemsomesha na ambaye ana kazi, mahari yake lazima yawe makubwa.
Kwa nini mahari makubwa? Kwa sababu wazee hawataki mtoto yule aende kule afanya kazi hapa, tusaidie angaa kulipa nyumba, tusaidie hapa kule, zitachukuliwa pesa hizi atakwenda mpa yule, mamjua wenyewe. Kwa hivi hapana, mwambie mtoto wetu si rahisi, tutaka pipa la maji, tutaka kilemba, tutaka ukaja, tutaka hivi, ukimaliza hivi tutaka hivi. Bado sasa hivi tu kwamba tutaka na gari, tutaka na baskili na gari la punda, imbakia hivyo. Kwa sababu nini? Hawana nia ya kutoa mtoto wao. Na wewe wajulikana ni mivutano, na wewe ndio mtakaye. Baba yake bana, siku hizi kuoa mke ambaye ana kazi bana ni mlima mkubwa bana. Wewe angalia angalia ambaye mpata kibarua angalau. Alimwambia kwamba mke ni aliyepata kibarua ni fikra ya nani? Wamati'uhunna, wastarehesheni watoto wa kike. Ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri, aliye na pesa kwa uwezo wake na ambaye ni maskini kwa uwezo wake. Hawakuambiwa mukae muwatese kwa sababu ya haya na yale. Tuambiwa katika vitu ambavyo ni lazima ni kwamba an yahluma ala ghadhabiha, ni lazima uwe na huruma, uwe na ilmu wakati mtoto wa kike akikasirika. Usifanye ni wewe tu ndiye mwenye right ya kuraiwa, wewe ndiye mwenye right. Mtume amwambia mwana Aisha, Aisha, mimi nakujua wewe ikiwa umefurahi na ikiwa una hasira. Lazima watu wajue vitu hivi. Huyu ajitia tia hasira hapa, mimi namenyeka, mimi nalilisha, mimi nanikisha, alafu ajitia kuringaringa. Akiwa na hasira lazima ujue ni kwa nini amekasirika. Mtume amwambia mwana Aisha. Sasa yaangalieni haya kwamba yapelelezwa na Mtume Muhammad sallallahu. Mimi nakujua Aisha wewe ikiwa una furaha na ikiwa huko poa. Mtume amwambia kwa nini? Amwambia mimi nakujua Aisha, ukiwa una furaha na mimi, unapoapa husema wa Rabbi Muhammad, na apa kwa Mwenyezi Mungu wa Muhammad. Ikiwa umeshona nimekuudhi, Mtume akubali kwamba yeye amuudhi mke wake, binadamu. Ikiwa nimekuudhi au ikiwa umekasirika, unasema wa Rabba Ibrahim, na kwa mimi si mtume tena, mimi siko. Siku moja wamekosana mwana Aisha na Sayyidina Abubakar, na mwana Aisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno makubwa, kukaripuka mpaka ikawa sasa lazima kuje hakimu, mtu wa kuwapatanisha. Akamuuliza, wamtaka nani? Akasema babangu. Mwite babako, mwiteni Abubakar. Lakini nataka mujue sasa Abubakar waitwa kuja kumhukumu nani? Ni kunichukua mimi kwenda kuhukumu visa kisa cha Lucy na Kibaki, ambaye mwiteni Juma Amir enda kuwapatanisha hao. Ni Abubakari ni mtume, ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakari yule ni bosi wake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwake. Akaitwa Abubakar kwenda kuwasikizanisha mwana Aisha na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika mtume amuuliza mwana Aisha, utaanza wewe kusema au useme mimi? Mwana Aisha kwa kujua yuko na mtume mwenye rehma, mume mwenye rehma, mume mwenye kumhurumia, kwanza akapause, kwanza akanyamaza kidogo, kisha amwambia anza wewe kusema, lakini usiseme urongo, sema haki tupu. Akiambiwa hivyo mshefa wetu kutabakia mashikio ya mtu kweli? Hakuwezekani. Abubakar, wasema nini Aisha? Utaangamia wewe. Mtume wamwambia mtume aseme haki. Aisha, una haki gani uijuayo? Kampiga kofi kwa mara ya kwanza kupigwa na babake, damu zikamtoka za mashikio. Akarudi mtume, sikukuita kuja kunipigia mke wangu ya kesha. Imekuwa sasa Vita vya mke usiviingilie. Amekuwa sasa Abubakar alileta balaa, alileta makofi hapa nyumbani. Mwanaisha pap akazunguka maongoni, akaenda akajikinga, badala ya kwenda kujikinga kwa babake aliyesema aitwe, akajikinga kwa mumewe. Kwa sababu pamoja na kwamba wamekasirikiana, lakini ajua huruma alionayo mumewe juu yake, ambapo sisi haiwezekani. Ingekuwa ni mambo ya kupelekwa mbali sana. Kwa hivyo katika vitu ambavyo ni haki, namba 7, an yusaidaha mastataa fi baadhi a'mali albayt, lazima amsaidie mke wake awezavyo katika kazi za pale nyumbani kama nilivyowaeleza. Jambo jingine, an yukrima ahlaha, uheshimu watu wa mke wako hata kama watakuwa si Waislamu, lakini uwaheshimu watu wa mke wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja Asma binti Abi Bakar Siddiq anamuuliza Mtume, mamangu amekuja kutaka msaada kwangu, lakini mwanamke hajasilimu, ni mushrik. Amwambie msaidie. Hakuna Kiislamu kwamba makafiri makafiri, hapana, usilete watu wako, hao jomba zako hapa. Hapana, lazima uheshimu watu wa mke wako, ni katika haki za Kiislamu. Umuheshimu mke wako, umsaidie mke wako katika kuwasaidia wazee wake. Yeye ameshakatika na wazee wake kwa sababu yako, ujaribu kumsaidia kuheshimu au kuwasaidia wazee wake, ni katika haki za kibinadamu. Kadhalika namba 10, an yastashiraha, mke wako umshauri unalotaka kufanya, sikuwa aona vitu tu vyangia vitu vyatoka, wewe hushauriwi, wewe humo, wewe hufai, wewe ni mtu wa kupokea tu. Hapana, ana haki ya kushauriwa kama kushauriwa watu wengine. Wa amruhum shura, Waislamu ndio tabia zao. Namba 11, an yuinaha ala adai faraidhiha, umsaidie mke wako kutekeleza swala zake na mambo yake ya faradhi. Ameshinda mchana mzima kwa sababu ya shughuli za kukupikia, za kukufulia, ukifika mwambie kata, nenda kaswali, au kata sasa kazi twende tukaswali, au kata sasa nenda kaswali dhuha, au kata sasa nenda soma Qur'ani kidogo. Si kwamba wewe kila ukija zinazofuliwa nguo zako wajiona kwamba wajua ukiswali zitachelewa hizi nguo. Mimi najua wallahi wewe ukianza mambo yako kuswali swali haya, mimi sitapata lunch hapa. Iko mijidude namna hiyo majumbani wanafanya hivyo. Inakuwa mwanamke akiwa mumewe, hukumsikia Mtume anakuambia mimi nikiweko mtaani usifunge. Masala ya kuwa mtaani usifunge na mambo ya kuswali faradhi ni vitu viwili, mashriq na magharibi, havifanani kabisa. Mtume amwambia mke wako asifunge ikiwa we huko. Hakumwambia usiswali ukiwa we huko. Hakumwambia asifanye ibada zake za lazima. Kwa hivi linalotakiwa ni katika masuhulia yako wewe mwanamume. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qu anfusakum wa ahlikum nara. Haya mambo ya kuingia motoni yaepukeni nyinyi na wake zenu, family yenu muziondoe katika mambo hayo. Alla yashtumha, hufai kumtukana mke wako. Mambo haya matusi ambayo yameenea majumbani, mtu kuona ni right yake kumtukana mke wake atakavyo, si Uislamu. Ukimwona mtu yafanya vile, anafanya akiwa ni anajahilia katika kichwa chake. Mwanamke la yafrak mu'minun mu'minatan, Mtume asema Muislamu hana ruhusa ya kumtukana mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa kuna tabia imekuudhi, tafuta alternative wa tabia nyingine. Ndio huyu sasa amekuwa mjeuri, lakini liko jengine, mwambie afanye jengine. Yako mambo kadha wa kadha. Ikiwa ili imekukalia, ikiwa akiwa na mood ni zimeharibika, anakuwa na tabia mbaya, tafuta jambo jingine. Hakuna mwanamke ana tabia moja tu, lazima kuna hili au lile. Ikiwa halikuwa hili, tafuta hili. Hizi ni katika adabu za ndoa. Alla yadhribu wajhaha, ukaa watu wakijisifu hata msikitini, mimi nilimkata makofi bwana, manake mimi sitaki kuchezewa. Ukimwona mtu afanya namna hiyo ni jahil, ni mpumbavu. Ana Uislamu wake, ajua kuswali tu na kufunga Ramadhani na kungoja mwezi wa Idi.
Lakini katika mambo ya nyumba haelewi. Mwanamke hapigwi kwa sharia ya Kiislamu. An yuhadithaha wa yasmur ma'aha, ukae uwe una wakati wa kuzungumza na mke wako. Kuna watu hawazungumzi na wake zao kwa sababu katika maofisi yao wao ni madirekta, wao wako katika ngazi za umeneja. Kuja kukaa kuzungumza na kijitoto cha miaka 18, 19, 20 atakuwa kama una nini la kuniambia wewe? Tutazungumza nini na wewe? Nenda fanya chai bwana, wacha upuzi. Ambapo hapa katika sheria ya Kiislamu an yuhadithaha, ikiwa yeye hajaanza umwanzie na umfuate kule kwenye ufala wake kule, usende kumtolea mijivisa ya kina Ruto wansemaje, kina nani wansemaje, yale mambo yake yale, kucha zake atapaka nini, uso wake atatia wanja gani, ndiyo matatizo yake. Mambo haya ya kisiasa na ya nini utayaangalia. Mwana mtu mkewe amfuata kwa mafaili ya siasa na magazeti, leo kuna habari gani, ni kumkalifisha, si capacity yake mambo hayo. Kwa hivyo wa an yuhadithaha, akae kuzungumza naye, tena kumtaka mazungumzo. Akiwa hana umprovoke azungumze, ndipo utakapoweza kujua nini liko. Wayasmur maaha, na kupumbazika pumbazika naye, usikae. Wayasmur maaha, sikukaa tu kumzungumzisha ukamfanya fala. Endelea, endelea, ndio, wewe na kalkuleta zako, nasikia, hapana, weka chini kalkuleta zako. Naam, bi mkubwa wasemaje? Hebu niambia habari zako za leo, umeshinda vipi, imekuwaje, umefanya nini, nguo zako vipi, zimeshonwa hazijashonwa, hivi yale mambo ambayo yanamhusu yeye. Ukitochunga mambo haya, atatafuta mzungumzaji siku moja, hutaamini, kwa sababu ni tabia. Wewe ukiona nyumbani kumezidi, siwenda maskani kuzungumza, na yeye atatafuta maskani ya kwenda kuzungumza. An yatabassama fi wajhiha. Kuna watu wamefundishwa, tena watoto wa kike hili ndio wamefundishwa zaidi. Mumeo akiingia usichekecheke kama fereko, kwa serious. Hata kama alikuwa acheka na wenzake, akiingia usikie ile volume off, kimya. Hapana. Na mwanamume ambiwa an yatabassama fi wajhiha, cheka mbele ya mke wako, muoneshe furaha zako, onesha, admire alilolifanya. Ameleta sisi huenda viji restaurant humu vya likaja jiwaiter na mijikucha michafu, jikoti lile balaa, akakuletea chakula ukala, kisha ukatia 50 shilling hapo. Siku hizi hakuna noti ndogo ila 50, ukatia hapa. Kwa sababu nini? Waiter amekufurahisha sana, maanake chakula cha hapa wajua umfurahishwa na waiter, kwa sababu kama ilikuwa wataka kuishukuru ile hoteli, ungekwenda kumwambia yule bwana, hapana, hii biriani kusema 200 ni kidogo, mimi naongeza 250 kwa sababu umfanya vizuri. Lakini wewe wamtipu waiter kwa sababu amekuserve. Ukaenda nyumbani ukasaviwa na mkono wa hina na piko, macho ya wanja, ukamwacha mtu hivi hivi, hata kumwambia angalau. Ukamwona mtoto wa kike amerudi amebounce na wanja wake na hakupata shukrani, abaki aulize vipi juice? Ah, si mbaya, si mbaya. Haikupata hata standard ya kuwa ni nzuri. Ah, si mbaya, si mbaya. Nini tumeambiana maskani huku maskani twatiana nini? Usimsifu yule atafura kichwa. Usimsifu yule atafura kichwa. Sasa tunayo mambo haya. Kwa hivi ni kumnyima haki yake mtoto wa kike kutomchekea. Wa ayuwaffira laha sakanan mustaqillan. Juzi nimepewa habari mtu amemweka mke wake nyumbani alala na mamake. Nyumba nkubwa na chumba cha madha kikubwa sana. Utakuwa ukilala kwa madha, ikiwa mimi na dharura utakuja huku. Mijidude namna hii iko katika maisha.
Jamaa waliohisabu haki za mwanamke wanasema ayuwaffira laha sakana mustaqilan, umpe makao yake maalum, makao yake ambayo atajitegemea na vitu vyake ambayo usimfanye mke wako. Mimi najua kuna bwana mmoja alioa, lakini alikuwa na mali lakini mbakhili kidogo. Yeye kwanza siku zote alikuwa akila kwa madha, kisha kule kwa madha atiliwe chakula kidogo amletee na waifu wake. Yeye hawezi huku nyumbani ya nini kula na madha kule upika chakula kingi wajua hivi. Sasa mtoto wa kike ataka kujitegemea, amefundishwa kwa kupika, ajua kupika, hapati time ya kupika, hapati kujionesha ajua cho kukipika. Maskini mtoto wa watu akawa yuwafukuza kuku akiiba. Leo usende kula kwa madha, leo nina kuku hapa nyumbani. Sasa msiwafikishe watoto wa kike katika sehemu kama hizo. Wengine anachukua loan kazini kwa sababu ya ration ya nyumbani, anachukua loan ya kibenki, sijui kile chaitwaje kile kwa sababu amlishe jamaa, na jamaa lateuka likitoka tu, lateuka likitoka tu, hajui yametoka wapi.
صل وسلم دائما دائما.
أقول للناس حسنا محاورا مستدلا، أخاطب العقل والروح والمشاعر كلها، ولا أحب لفرد بالدين أن يستغل.
Kibali hiki akawa rafiki yake, basi utakuwa ukimpa wife lift ukimdrop, akawa yuampa lift akimdrop, yuampa lift akimdrop. Sasa huku ni kumvunjia heshima yake mtoto wa kike, ingawa kijuujuu yaonekana ni hisani, lakini ndio umemsaliti na yule wakati amepewa lift kutoka industrial area, ambapo Mtume asema ikiwa mwamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, usimsaliti mtoto wa kike kukaa na mtu asiyekuwa maharimu yake pamoja. Mtume amekataa hata ndugu zako mliozaliwa pamoja, ikiwa nkukaa kukaliwe kisharia, uholela, Mtume amekataa. Bas jamaa akawa ndiye anayempa lifti wife akimleta. Kwa bahati mbaya siku moja jamaa akaja mapema, wife anchelewa, wife anchelewa, wife anchelewa, wife anchelewa, angie chumba hiki, akitoka chumba hiki, kisha akasikia gari hiyo au hao waja. Lakini kwa hamu ya kumgoja wife ikabidi ende akahakikishe ndiye siye. Akaenda akachungulia kwa dirishani, wife akafunguliwa mlango kizungu, akapigwa kiss ya good night nzuri sana, nzuri sana. Sasa nani alileta maafa haya? Amemsaliti, amemvunjia heshima yake. Juzi juzi, sijasema watoto wa kike wasifanye kazi, lakini tupata maafa kwa watoto wa kike kuwa tumepata maradhi sasa hivi katika dunia ya udhaifu, hata katika jimai, hata katika hii mambo ya vitandani vitandani. I'm very sorry my daughter is here, lakini dini, tuzungumza dini, mwache asikize. Ikawa twapata sasa hivi udhaifu hata wa majumbani. Wewe ona isoke mke wako yufanya kazi na mume yufanya kazi. Kuna kisa kimoja hapa kilitokea, shuti niwape hichi kisa ndio tutakuja katika hili. Amekuja mtalii na mke wake Kenya. Walipofika, wakifika katika mahoteli yao makubwa, wakapewa program.
Itakuwa sasa mkwenda Masai Mara, tukirudi mtakwenda wapi, mkirudi mtakwenda hivi, mtakwenda hivi. Wakaagana. Tukifuatana mimi na wewe hatutaweza kuyaona mambo nature kama yalivyo, kwa sababu kuna vitu hatuwezi kuviona pamoja. Kwa hivyo bi mkubwa, wewe nenda zako wiki zako mbili mashariki na mimi nenda magharibi, tutakuja kutana hapa. Kwa sababu huyu akaenda akiona viuno vya Wamasai aweze kuwa free kucheza navyo na kuvishika na kadhalika, kwa sababu programu ya nchi imepanga kwamba twaweza kuonesha watalii viuno vya watoto wetu. Na huyu naye ende akafanya na hivi, na bwana naye ende akaone watu, nenda Turkana kaangalia watoto wa kike wako uchi uchi, ndio utajua Kenya. Wacha Kenya, Nairobi huko ndani, nenda huku. Kwa hivyo bibi akaenda huku, bwana akaenda huku. Wakarudi baada ya wiki mbili, kila mmoja akamwambia alivyotesti Baafrika. Bibi akatoa stori zake alivyotesti wa Afrika, na afikiri mwakani atakuja kwa miezi miwili badala ya wiki tatu. Hivi ndivyo sisi tufanyavyo. Haya mambo ni mfano wa yule mtalii, lakini hivi ndio si kutoka maestate huko ukaja na mke wako mpaka town, yeye yuenda katika shirika laitwa shirika lile, likiwa shirika kuna board of directors huko ndani, kuna management, kuna nini, colleagues na kila kitu. Na wewe nawe ukaenda katika shirika lako, na wewe huku nao kuna wapikaji chai, kuna nini, kuna nini na kadhalika. Usiwe mzinifu wala usimshike mtoto wa mtu, lakini wakosa, kuna vitu vingi waviona. Mke wako hawezi kuwa na kila kitu, kama ambavyo wewe mume huwezi kuwa na kila kitu. Mtoto wa kike yuwafanya kazi katika kampuni, aona mabega ya director wake ni mazuri kuliko mabega ya mumewe, amjua. Tuelewana vizuri? Aona nguvu za koligi kuliko za mumewe, aona usmati na visa watoleana, huyu atoa kisa hiki, huyu atoa kisa hiki, wanapokezana yale maneno. Usiku hakuna mwenye hamu ya mwenzake, kwa sababu una nini cha kuonesha? Ikiwa nyele mimi nishaziona hizi za mke wangu, saa hizi ajitia rola kwa sababu ataka kulala. Mimi nyele zake sizioni, mimi naona rollers tu, ile milima juu ya kichwa. Akinijia utafikiri ni mtoto wa shetani atoka sokoni vile alivyobeba. Nyele zake kutia rollers ni kwa sababu nyele ziweze kunyoka kesho kazini. Mimi sizioni. Akija nyumbani yuwajavaa matambara, nguo aliyokuwa imempendeza kazini atakwendea kesho kutwa kazini tena. Sasa tuna hiyo, hatupati bahati ya kuona wake zetu kama watakiwavyo kuonekana. Imetuletea udhaifu wa kutotakana katika majumba. Nao juzi juzi hapa mjini, msichana yuko kazini. Katika kuwa kazini kulikuwa na files ambazo zilikuwa katika juu ya kabati fulani. Wala msichana si mzinifu wala hana problem. Nawaeleza tu mambo ya makazini yanavyotuletea shida. Sasa akawa yuwazitaka zile files yule msichana. Akafanya bidii kuzitafuta, kuzitafuta, zikamwangukia. Zilipomwangukia zikamtia mchanga wa macho, mchanga kwenye vumbi kwenye macho. Na sisi tumkubaliana first aid ya kutibu jicho lilongia mchanga ufanyaje hizi? Sisi ufanyaje? Tafadhalini bwana, nijibuni darasa isha hivi vijikaratasi hapa vinaumia. Ikiwa tumeingiwa na mchanga wa macho, first aid yetu nini? Ha? Kupuliza. Utampigia simu imamu aje akupulize? Nani atakaye kupuliza? Mumewe hayuko. Bahati nzuri, tuseme bahati nzuri, kuna mwenzake anafanya kazi next to the girl, alikuwa ni jamaa ambaye wasikizana sana. Nini mchanga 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 sioni. Akainuka yule jamaa, akainuka kitini kuja kumvivia. Akija kimvivia atamshika miguu.
Akaja akamshika kichwa vizuri, ameshika kichwa huku na huku, yuwakileta karibu, ndiyo amvivie mumewe yuwaingia. Mumewe yuwaingia. Mumewe akiingia, huyu hupigwa kisi hadharani hivi. Hakutaka kuuliza. Hasira zake, ghadhabu zake zikapanda pale. Hivi ndivyo wafanywavyo hapa hadharani, wakiwasiri ufanyanaje? Akarudi akaenda zake, piga gari, ondoka akaenda zake. Ndoa hiyo mpaka sasa hivi ina misukosuko. Ilikuwa ni mchanga, si mchanga, oh, mbona kutafuta? Na huyo hakuzini, ametafuta msaada. Huu ni msaada mmoja, kuna misaada mingi. Tuelewana vizuri. Lakini ile kwamba kuna na huyu naye pia aweza kuja kuonekana naye pia amemshika mtoto wa watu, ataka kumtoa mchanga wa macho. Hiyo ndiyo maradhi madogo. Kwa hivi kwa machache haya, naona nimeambiwa niko time bad. Tumefikia haki namba 19. Kwa hivyo inshallah tukipewa fursa nyingine tutakwenda katika namba zilizobakia. Hizi ni haki za mume kumfanyia mke wake, haki za mke kumfanyia mume wake nazo ni 58. Kwa hivi inshallah tutaomba nafasi nyingine kuja kuzimaliza hizi, tuweze kuzijua angalau tuone kwamba tuwaweza kupeleka majumba salama inshallah. Mwenyezi Mungu awasaidie. Naam, Sheikh, nimeua.
Sawa. Wa salamu. Ngoja mwanzo tu, ngoja tu mimi au Sheikh Juma. Naam, inshallah utauliza tu.